Habari za asubuhi na habari za tangu tulipoachana siku ya jana kwenye Sports AM. Karibu tena siku nzuri ya Jumapili hii ambapo tunakutana kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo, na kama ambavyo unafahamu huwa tunaanza na mgeni maalum ambao huwa tunamwalika asubuhi asubuhi kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mambo mbalimbali na kuelekea kwenye mchezo wa kwanza leo hii timu ya taifa ya Tanzania inacheza dhidi ya Senegal. Tumemwalika ambaye alicheza mchezo wa mwisho kwenye michuano hiyo, kwa maana ya mechi kati ya Tanzania na Ivory Coast ndio ilikuwa ya mwisho kwenye michuano sisi kucheza mara baada ya kufuzu. Kumbuka tulicheza na Misri, tulicheza na Nigeria na tulicheza na Ivory Coast na kutoka nao sare ya goli 1-1. Sasa katika wale ambao walicheza ya mwisho tumemwalika kuelekea mchezo wa kwanza kwa mara hii ya pili ambapo tumeweza kuqualify. Mimi naitwa Pasco Kabombe, karibu sana. Niko na Peter Tino. Peter Tino, habari za muda mrefu kidogo hatujaonana, tumekuwa tunakutana kutana viwanjani. Kwema lakini?
Mimi kwema tu. Hamna tabu. Niko vizuri tu.
Kabisa. Vijana wako Misri kule na wewe umeshapitia pitia changamoto hizi za michuano hii ya mwaka 1980. Wengi wanakumbuka sana sana jinsi ambavyo ulifanya, lakini kikubwa, historia kubwa ukimtaja Peter Tino kila mtu anakumbuka goli la kusawazisha la Zambia. Kwa tukianza kuzungumza kabla ya hapa watu wanaweza wasituelewe sana. Hebu tukumbushe mazingira kwanza ya goli lile la kule Zambia kabla tujaenda Misri. Yalikuwaje kuwaje? Maana ilikuwa karibu ndo mambo yawe magumu.
Mazingira kusema kweli ya mechi ile na KK11, mazingira yake yalikuwa magumu sana, kwa sababu mazingira yale magumu kwa sababu ilikuwa ni fainali. Umeona hiyo? Yaani Tanzania na Zambia ilikuwa ni fainali.
Naam.
Anayepigwa ndo anatolewa. Anayeshinda ndo anakwenda kule Lagos, Nigeria. Kwa hiyo mechi ikawa ngumu sana, ikawa na tension kubwa sana.
Lagos.
Ila wachezaji wa kizamani tulikuwa tuna mioyo ya ujasiri ule. Umeona, tulikuwa hatuna uoga, sio waoga waoga, tulikuwa majasiri.
Naam.
Kweli mechi ilikuwa ngumu mno. Ilikuwa mechi ngumu mno. Lakini tukapambana. Tukasema tutapambana kwa sababu tumeingia pale Lusaka, tumepokelewa na balozi wetu, tumetoka pale tukaenda zetu Ndola, na uwanja wao wa Ndola wenyewe wanakuambia ni uwanja wa machinjioni.
Machinjioni, maana hakutaka kucheza Lusaka.
Kutaka kucheza Lusaka. Wamepeleka kule Ndola, maana kule Ndola ukiingia utoki. Sasa na sisi kwa ujasiri wetu tukasema tuende kupambana huko huko. Na ni kweli tukipita na gari letu njiani mle, umeona hiyo. Watu wanatuzomea mpaka tunafika kwenye hoteli pale, tunapaki hotelini kwetu pale mpaka siku ya yenyewe ya mchezo, umeona hiyo. Watu wamejaa kibao. Pembeni pale kuna Watanzania kama 20 tu 30 tu ambao wanafanya kazi kule za kwenye migodi.
Naam. Mazingira ya goli tu kwenye mchezo wenyewe, maana kuna mambo mengi yanazungumzwa kwa watu ambao walikuwa kipindi hicho. Unajua, pamoja na kwamba mchezo ulikuwa kwenye television huku kwa upande wa Tanzania, lakini wengi wanasema ulipopewa pasi ile na Idrisa Ngulungu ulitaka kupiga chenga, lakini kwamba kapteni wako Tenga, beki Tenga akakwambia piga ndo ukapiga. Ni kweli ulikuwa unataka kupiga chenga kwanza au ilikuwaje?
Unajua ule mpira sio Idrisa, Idrisa ni mdogo.
Ni mdogo, ni Ngulungu mkubwa.
Marehemu Hussein Ngulungu, Hussein Ngulungu.
Hussein.
Mimi nilivyojiofa akanipa ule mpira nikageuka nao. Nilivyogeuka nao, unajua zamani ile watu tulikuwa tunajiamini sana, tofauti na watu wa sasa hivi. Ndio maana hata nilivyokuwa nao timu ya taifa sasa hivi kule Cape Verde, nilikuwa najaribu kuongea nao vijana wetu. Kwamba sisi zamani tulikuwaje. Zamani mchezaji wa zamani yoyote yule, awe timu ya taifa, awe Simba au Yanga au African Sports au Coast, mtu akigeuka na mpira, striker yote akigeuka na mpira akibakia na mabeki wawili, wale unajua wale ni mali yake ile.
Anawachukua wote hao.
Wale ile ni mali yake yeye ile. Kile kijiji lazima aondoke nacho. Kwa hiyo mimi nilivutana na ule mpira ule, nageuka pale na nilivutana na ule mpira, mimi na watu wawili wako pale wawili.
Okay.
Mimi nikasema hichi kijiji changu mimi hichi. Mimi nikadeshi nikatumbukiza mpira nikaondoka mbio.
Umeona hiyo? Sasa ndio hizo kelele sasa ndio napigiwa hizo sasa. Piga piga. Yaani walifikiria labda nita drive tena. Umeona hiyo?
Yani Okay.
Kwa sababu ilikuwa mbali sana. Ilikuwa nje ya 18. Kwa hivyo kwa juu tu mimi nita dribble tena pale ili kipa akitoka nifanye kitu kingine tofauti. Umeona hiyo? Ndio ikawa napiga kelele piga piga. Sasa mimi nilipofika, lakini akili yangu ilikuwa tayari kwamba ule mpira mimi nikifika pale naenda kupiga tu moja kwa moja. Kwa sababu ilikuwa unajua mtu anayegeuka na mtu ambaye yuko barabarani tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo wewe mpaka ugeuke yule pale tena kisha kuacha hatua nne.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nilipofika tu moja kwa moja mimi nikapiga shuti goli.
Unakumbuka namna goli lilivyotangazwa? Pengine ulikuja kusikiliza marejeo Radio Tanzania, goli lilikuwa likitangazwa na marehemu Ahmed Jongo, maana ilikuwa ni shamra shamra kubwa sana. Una kumbukumbu ya namna goli lilivyokuwa limetangazwa baada ya kulisikiliza? Maana ambayo ilikuwa linarudiwa rudiwa.
Kusema kweli mkongwe yule marehemu Ahmad Jongo pamoja na utangazaji ana ushabiki, yani ana ushabiki sana wa mpira yani. Basi yeye alikuwa anasema tu Peter Tino anatupeleka Lagos. Peter Tino anatupeleka, yani alikuwa ndio nyimbo yake ndio hiyo tu. Peter Tino anatupeleka Lagos. Peter Tino anatupeleka Watanzania, Watanzania. Yani anawaita. Anawaita Watanzania, Watanzania. Peter Tino anatupeleka Lagos. Peter Tino anatupeleka Lagos. Ndio maneno yake.
Mnatua Dar es Salaam. Ndo tayari mmefuzu. Mapokezi yake alikuwaje?
Mapokezi yalikuwa makubwa sana, tena mapokezi mazuri mno kwa sababu enzi ile rais wetu mheshimiwa baba taifa, yani wanafunzi shuleni wote ilikuwa hamna shule. Watu shuleni kama kawaida. Yani wanafunzi wameenda kama kawaida shuleni, wamefika mashuleni, imetolewa taarifa tayari, walimu wote wa shule zile za msingi mpaka sekondari, wanafunzi wote wametanda barabarani kutupokea sisi. Wametanda barabarani yani. Nyerere Road ile unakuja zako mpaka Buguruni hiyo, yani moto humo watoto Wamejaa watu na wanafunzi moto humo, unapita Ilala Boma pale, unapita Karume pale.
Watu wamejaa. Kipindi uwanja wa ndege ilikuwa nje ya mji.
Basi unakwenda mpaka Lumumba yani. Kote huko wamejazana wanafunzi na watu mbalimbali. Watu zamani, sio zamani mpaka sasa hivi watu wanapenda mpira. Wanapenda timu zao, vilabu vyao wanavipenda, wanaipenda timu yao ya taifa. Kwa hivyo wote kwa wamejazana. Kwa hivyo hiyo ni culture ya Tanzania
kabisa. Kwenye mechi ambazo mlicheza kule la kundi A, mlikuwa kundi A pamoja na wenyeji Nigeria, Misri pamoja na Ivory Coast, matokeo ambavyo kama yalikuwa yameonekana hapo. Inaonekana mlikuwa hampaki basi kwa sababu pamoja na kwamba mlipoteza michezo miwili na kutoka sare moja, kila mchezo mlionekana mnafunga. Ilikuwa ni hofu ni nini? Maana mechi ya kwanza mmefungwa 3, ya pili 2, ya tatu 1-1. Ina maana kama ungekuwa kuna michezo mingine mngeweza kufanya vizuri zaidi. Ni ule ugeni pengine ndo ulipelekea kidogo mliingia kwa hofu na mkaanza kupoteza, alafu mkaanza kugaini vizuri, lakini mkajikuta mechi zimekwisha.
Hiyo inachangia. Hiyo ugeni inachangia sana ugeni. Kwa sababu wenzetu mara kwa mara wanashiriki. Na isitoshe wenzetu, unajua wenzetu huko Afrika Magharibi, huko Afrika Kati huko, wenzetu toka miaka hiyo ya nyuma wachezaji wao wanacheza mpira kulipwa Ulaya. Tofauti na sisi Tanzania. Tanzania ndio miaka ya sasa hivi ndio tunaamka. Lakini wenzetu toka zamani wako Ulaya wanacheza mpira kwa kulipwa huko. Umeona? Watu kutoka Uingereza, watu hata wale KK11. Wakati tunacheza nao sisi, wachezaji karibuni 6 au 7 wanacheza mpira Ulaya. Sisi hakuna. Kwa hivyo sasa ule ugeni wetu ule ndio ulikuwa yaani tunaingia kwa unajua wasiwasi nao ndio akili.
Ndio akili.
Wasiwasi ndio akili. Sasa tunaingia sisi na wasiwasi, tunaogopa ogopa. Ndio sasa jamaa pale wanatuwai pale pale. Umeona hiyo? Yaani sisi tukawa tunaitwa Tanzania special second half. Yaani sisi kutakutupa wakati ule unatupiga wewe kipindi cha kwanza kwa sababu bado ushamba ule ndio wewe ndio watu wanatuwai. Kipindi cha pili kumbe kawaida tu tunabadilika sasa sisi. Tunaingia totally yani. Wakatupa kabisa jina Tanzania special second half.
Kipindi cha kwanza mnakuwa hamjaeleweka.
Kipindi cha kwanza tulikuwa tuna wasiwasi wasiwasi yani uoga uoga.
Mechi ya kwanza mnacheza na Nigeria kwenye uwanja wa Surulere pale, wenyewe ndo wenyeji wameandaa michuano ile, na Nigeria ina jina kubwa kwa miaka ile.
Pamoja na kupoteza ulitoa assist kwa Juma Mkambi kwa kichwa ile goli. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Hem, tukumbushe ile movement ya goli ilikuwaje kwaje mpaka unampasia Jenerali?
Ule mpira ile ilipigwa cross. Ilipigwa cross ile, umeona hii. Mimi nikaruka nikampasia marehemu Juma Mkambi. Juma Mkambi akapasia kwenye kamba.
Yeah. Ilikuwa shughuli kweli kweli na pale mbele mlikuwa mnacheza pacha wewe na Juma Mkambi.
Juma Mkambi, unajua Juma Mkambi ni midfielder. Midfielder ni mfungaji.
Mfungaji ndio.
Sio mipira yenu namba 6 basi namba 6, namba 6, namba 6 tu au namba 4.
Asogei.
Wakati ule
Goli lenyewe ndio hili hapa. Kama unaweza kuona vizuri.
Nifanyaje hapa?
Unaonekana hapa kuna video, sijui kama unaikumbuka, kama unaweza kuitazama pale.
Nigeuke.
Haina shida, iangalie. Unaona hapo Samir Amiri ndo ana mpira katikati ya uwanja, anapiga ndefu, wewe ndo huyo hapo sasa.
Mimi nimevaa jezi namba 3.
Ukatoa assist ile kwa Jenerali Juma Mkambi. Okay.
Umeona Juma anapiga shuti ile goli.
Haya, shukrani sana, shukrani na ni magoli, unajua production za zamani, hiyo ni mwaka 1980. Kwa hiyo tunaomba radhi kutokana na kiwango cha picha isi teknolojia ilikuwa bado siki hivyo, kwa hiyo usije ukasema mbona picha inakuwa hivyo, ndio wakati huo wenyewe ilikuwa ndo kama HD yao. Lakini pia tulipoteza kwa magoli matatu kwenye mchezo huo, na bahati nzuri pia tumeweza kuyapata, utayaona hapo namna jinsi sisi tulivyofungwa yale magoli. Inaonekana kama tulikuwa tunaweka kama offside trick na nini, watu wanapita, ilikuwa ndo ule uoga wenyewe.
Ndio maana nikakwambia kwamba ilikuwa kama tunakuwa na wasiwasi fulani hivi, tunakuwa na wasiwasi fulani hivi. Tulikuwa tuna wasiwasi fulani hivi. Kwa sababu hata ile faulu, goli la kwanza lile ilikuwa faulu ile. Ilivyopigwa ile faulu ile, sasa sisi mabeki wetu pigwa na mshangao fulani hivi.
Goli la kwanza mlifungwa kwa kona ile.
Sasa hata kipa ukiangalia marehemu mambo sasa, umeona hiyo?
Ndio.
Akwenda kama vile anavyotakiwa golikipa aende. Kama vile ameenda sokoni.
Naam.
Ndio maana yule mtu akaja akautokea kwa mbele akafunga goli kiurahisi.
Okay. Haya. Na goli la pili unalikumbuka? Mnafungwa na Nigeria, ambao mlipigiwa hiyo faulu sasa, ambao ndo mliweka mstari.
Tukaweka mstari, tukapigwa. Yani goli la, yani magoli yote yalikuwa yanafungwa kwa style hiyo hiyo. Watu wanashangaa, mtu anatokea, watu wanashangaa, mtu anatokea na anapasia kamba. Yani kwa tunapigwa kwa style hiyo hiyo. Yani watu kujisahau, unajua tena kujisahau.
Na linavyoonekana hapa ni kujisahau kweli, kama ambavyo unasema, kama ambavyo inaonekana goli lenyewe lipigwa faulu, mabeki waka kama wamezembea zembea, kuna namna ya kurudi nyuma kidogo ikawawia vigumu, na ili ni mlipata goli nyie ambao ndo likawa 2-1 kabla hawajaongeza goli la tatu.
Ndio.
Lakini kwa ujumla mchezo wewe, kwa jinsi mlivyouona, mlistahili kupoteza au ndo ule ugeni wa mchezo?
Yaani ukiangalia kwa sababu ya ugeni fulani, wasiwasi fulani, uoga fulani hivi. Lakini hatukustahili kupiga magoli matatu.
Goli la tatu ile namna ambavyo linaonekana kwa teknolojia ya picha ya miaka hiyo, kwa hiyo siweze unaweza kaangalia hivi kuona namna gani vipi, lakini ndo kiwango cha teknolojia kwa miaka hiyo, na waandishi wa habari hilo ndo sehemu yao wanapoonekana hapo wamekaa. Kweli zamani zamani tu, muda mrefu sana. Naam, hiyo ilikuwa ni mechi dhidi ya Nigeria. Mechi ya Misri mkaonekana kuanza kukaa vizuri pamoja na kupoteza. Mlionekana sasa mnaanza kurudi, kwamba mmepunguza idadi ya kufungwa kutoka 3-1 mpaka 2-1.
Hapana, sio kutoka 3-1 mpaka 2-1. Yaani ilikuwa tayari sasa yale mashindano yale yalikuwa yale mashindano yalikuwa tayari. Yani ile tournament ikawa tayari sisi tulishazoea.
Mshazoea.
Ule uoga, ule wasiwasi sasa ukawa ushatoweka. Sasa tukawa tunajiamini kama tuko nyumbani yani. Ndio maana utaona kwamba mechi na Masri, mechi ilikuwa ngumu na ukatufunga 2-1, lakini walipata tabu sana. Matokeo yake hata mechi ya mwisho
Mcheza na Ivory Coast
na Ivory Coast tukapambana nao wale, umeona, tukaenda na usare. Ina maana kwamba yani tungeendelea Basi tulikuwa tunabadilika. Yaani kila siku tulikuwa tunabadilika, kila siku tunabadilika, kila siku tunabadilika. Yeah.
Lakini mlipokuwa mkipoteza hali inakuwaje kwenye kambi? Yani mmerudi hotelini, mechi unaona ile tukapata hata sare ile.
Hapana, hapana. Yaani tulikuwa tuna pale tukitoka zetu mpirani, tukirudi pale hoteli, maana tulikuwa tumefikia hoteli moja inaitwa Ikoi Hotel.
Ikoi.
Ikoi Ikoi Hotel.
Ikoi Hotel.
Umeona? Basi pale yani kwenye chakula cha usiku pale tukikaa pale chakula cha usiku hatugombani, yani hatulaumiani, tunapeana nguvu, tunapeana moyo. Umeona hiyo? Jamaa ametuwahi wale bana. Ndio mazungumzo yetu, jamaa ametuwahi wale, bahati yao bana, ametuwahi bana. Yaani tunapeana moyo. Sio kama tunakaa tunaanza kukashifiana wewe hivi wewe hivi. Wenyewe tulikuwa tuna unity yani.
Okay. Tangu unacheza Kurugenzi ya Arusha, African Sports ya Tanga mpaka unakuja Dar es Salaam hapa, ulikuwa ni mshambuliaji mpaka unastaafu. Lakini ulikuwa unavaa jezi namba 3. Si wengi sana wanajua kwa nini unavaa jezi namba 3. Pengine mimi nafahamu kwa sababu tunakutana tunazungumza, lakini watazamaji hawajui kwa nini ulikuwa unavaa jezi namba 3.
Ile jezi namba 3 ile ilikuwa yani ilitokea tu nafsi yangu kuipenda jezi namba 3 ile, alikuwa mwenyewe marehemu Mohamed Chuma.
Mohamed Chuma, kapteni wa timu ya taifa.
Kapteni wa timu ya taifa. Yeye jezi yake alikuwa anavaa jezi namba 3. Kwa mimi nikawa naipenda sana ile namba 3 yake, jinsi alivyokuwa anacheza, jinsi alivyokuwa anajituma, jinsi alivyokuwa yuko physical. Umeona? Sasa nikijiangalia na mimi vile vile bado mdogo, niko na nguvu, niko physical. Mimi nikaamua tu kwa makusudi jezi namba 3 ndio nairithi mimi jezi namba 3. Nikairithi jezi namba 3. Ndio nikawa mimi navaa jezi namba 3 kuanzia timu ya taifa mpaka kwenye vilabu vyangu.
Uko unatumia namba 3.
Namba 3, jezi yangu namba 3. Na nilikuwa namkumbuka Marehemu Chuma.
Wewe unaingia timu ya taifa, alikuwa ameshastaafu kama miaka mingapi imepita?
Yeye ameshastaafu kama miaka 3 hivi.
Ni wakumbushe tu watazamaji wetu, jezi nambari 3 pia baadaye ilikuja ikawekwa kwenye makumbusho ya taifa pale, alikuwa akivaa captain Mohamed Chuma, kijana huyu kutoka Mtwara, alikuwa akicheza beki wa kushoto na alikuwa ni captain. Alicheza zaidi ya miaka 10 na hakupata kadi hata ya njano mpaka anastaafu. Ndio rekodi ya aina yake hiyo, na ndio mchezaji wa kwanza wa Tanzania ambaye anapostaafu ikachezwa mechi ya kirafiki Tanzania na Kenya kama nakumbuka vizuri. Wengine wote walifuatia, lakini wa kwanza kuagwa kwa mechi rasmi alikuwa ni Mohamed Chuma. Bila shaka si wengi sana vijana wa umri wetu wanafahamu fahamu, unless wewe mchambuzi mdokozi wa mambo ndo unaweza kujua. Basi kutokana na mapenzi yake Peter Tino, ile jezi nambari 3 akaamua na yeye awe anaitumia. Mechi zote 3 mmecheza pamoja na kupata alama moja, lakini kila mechi mlikuwa mnafunga. Vijana hawa ambao wako Misri sasa hivi, unaona katika hizi mechi 3 haijalishi matokeo yatakuwaje, wanaweza kupata goli moja moja.
Yani mimi sina wasiwasi na timu yetu ya taifa Tanzania. Sina wasiwasi nao kabisa. Sio kupata goli moja moja. Uwezo wa kushinda tunao. Kwa sababu sasa hivi vijana wetu timu ya taifa Tanzania wengi wanacheza mpira kulipwa Ulaya wengi. Umeona? Sasa wasiwasi wa nini? Uoga wa nini? Mimi natoa wasiwasi wa Tanzania tu kwamba wasio na wasiwasi, wasio na wasiwasi kabisa na timu yetu ya taifa Tanzania. Wawe na imani na wachezaji wetu, wawe na imani na kocha wetu. Wakishakuwa na imani na kocha wetu Emmanuel Amunike, wakiwa na imani na benchi letu la ufundi, wakiwa na imani na uongozi wa TFF, wakiwa na imani na wachezaji wetu wa Taifa Star, tunafanya vizuri, tunashinda tu kule, wala msio na wasiwasi wa Tanzania.
Wakati nyinyi mnakwenda Lagos, kuna majina makubwa hayakuitwa. Yaani kuna scenario zinafanana kipindi kile na kipindi hiki, kwamba mbona fulani hajaitwa, mbona fulani hajaitwa. Nyinyi mnaenda Sunday Manara hajaitwa, mnaenda nyinyi akina Kigan nadhani pia hakwenda.
Kigan alikuwepo.
Alikuwepo. Mlienda naye.
Omar Hussein alikuwepo.
Omar Hussein alikuwepo. Lakini Sunday Manara hakuwepo, moja kati ya watu ambao walikuwa na majina makubwa kipindi kile. Ile hali nyewe kwa nyewe wachezaji ilikuwaje wakati mnazungumza tu ile pembeni pembeni, wawili wawili, labda wewe na Tenga, wewe na Jela?
Sasa unajua hali kama ile zamani ni vitu vya kawaida tu. Kwa sababu si mnabadilishana. Na yeye wakati ule kompyuta, umeona hiyo, alikuwa na mipango yake ya kwenda zake Ulaya. Ndio hiyo ilikuwa yeye akili yake, mipango yake kwenda Ulaya, basi ikawa inakwenda hivyo hivyo. Kwa hivyo zamani watu walikuwa yani tuna Ule oga, hofu na mashaka ulikuwa hakuna. Huyu hayupo, huyu hapa, huyu hapa, anafanya kazi tu. Haina kusema kwamba da fulani fulani hayupo bwana, fulani hayupo bwana. Zamani hamna mambo hayo. Zamani mtu akitolewa mtu anaingizwa mtu.
Hii picha unaikumbuka ukitazama ile picha pale, unaikumbuka?
Naikumbuka sana hiyo picha hiyo.
Wewe uko wapi pale katika wale ukihesabu wale wale?
He.
Au umejisahau ulikuwa kijana sana?
Hapana.
Katika ile picha ukiangalia pale. Maana muona Vogue pale. Kocha wenu ule mzungu.
Muona Kawawe yuko pale.
Mheshimiwa Kawawa yuko pale marehemu. Wewe uko mstari wa ngapi? Walokaa mstari wa nyuma au wa nyuma kabisa?
Mstari wa nyuma pale.
Nyuma kabisa.
Ule mstari wa pale wa kwanza ule wa nyuma pale.
Nyuma ule kocha pale.
Unamwona pale kuna Lila Shomari. Alafu niko mimi pale.
Nimekuona pale. Basi kweli. Kweli umeikumbuka vizuri. Haya. Na wakati mwingine kuna vijana wameitwa kwa mara ya kwanza wanaenda kucheza michezo mikubwa ya AFCON. Si wamefanya vizuri sana, wengine hawakucheza sana hata kwenye hatua hizi za makundi. Kwa hiyo wanakuwa na hofu. Hawaoni kama kumbe, yani ile umeitwa unahofia kwa sababu timu ya taifa unajua ni kubwa. Ukiitwa timu ya taifa lazima kidogo unashtuka. Wewe mara ya kwanza unaitwa timu ya taifa. Hebu utupe kidogo uzoefu wako wakati unaitwa kwa mara ya kwanza, ili vijana hawa ambao na wenyewe wameitwa waondoe uoga, wajue hiyo inatokea tu wakati mwingine.
Mimi mara kwanza naitwa timu ya taifa. Wanacheza mechi ya kirafiki ya hapa nyumbani tu.
Ndio.
Sasa unajua wachezaji wa kizamani mnapeana moyo. Hata sasa hivi anaona. Kama wako hivyo mimi nawaomba wawe hivyo. Huwa yaani mnakaa mnaongea, mnakuwa sasa ni familia. Kwa mimi nilivyoitwa timu ya taifa na kwenda pale ndio mechi yangu ya kwanza nacheza. Basi wakaja wenzangu ambao niko nao kule Tanga kule, kina Mohamed Salim wakaja kanifuata chumbani kwangu, wakaniambia usiwe na wasiwasi, usiogope, mpaka marehemu kocha wetu Joy Bendera. Usiwe na wasiwasi, usiogope, wewe chukulia tu kama vile uko Tanga kule African Sports. Kwa hivyo unaona wanavyokuambia wewe sasa, wanakutia nguvu, wanakuamsha, wanakutoa hofu na mashaka na wasiwasi. Unaona acha nikiharibu kumbe kawaida tu, hakuna mtu ambaye kwamba ata blame. You see?
Mtazamaji, ni kuambie tu kwamba kuna mazingira fulani hivi yanafanana fanana kama ambavyo unafahamu kwamba aliumia mchezaji beki wa timu ya taifa Gray Morris na nafasi yake akaitwa David Mwantika kwenda kuziba kule Misri, japo naye pia bado hajarudi, yuko kule kule. Lakini kuna jambo lilitokea pia kwa Peter Tino, timu ya taifa ilishaitwa, iko kambini, wameshacheza mechi moja. Ikaonekana hapa kuna mtu anakosekana naye akaitwa. Na moja ya vitu ambavyo pengine ulikuwa hujawahi kuvisikia kabisa popote pale kutoka kwa Peter Tino ni kwamba yeye aliitwa akiwa nyumbani kwake, amekaa tu sehemu hivi na wenzake, akasikia kwenye Radio Tanzania michezo saa mbili kasorobo bana, timu ya taifa imemuongeza Peter Tino, na yeye anasikiliza redioni. Lakini kingine ambacho pengine ulikuwa ukifahamu ni kwamba yeye alipelekwa kambi ya timu ya taifa na gari la mkuu wa mkoa, kwamba gari lilikuja mkuu wa mkoa nyumbani kwake, akaambiwa bwana, wewe ndio Peter Tino, wewe umeitwa timu ya taifa, gari inalala hapa kwako, kesho mnaondoka. Hebu tukumbushe hicho, si wengi wanafahamu sana hili jambo.
Unajua kwa sababu wakati ule sasa saa mbili kasorobo mimi niko nyumbani kwangu nasikiza michezo, niko na mzazi mwenzangu.
Naam.
Saa mbili kasorobo ile ta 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 ta. Timu ya taifa iko Morogoro katika mechi za kirafiki, wanajiandaa na mashindano ya Olympic.
Naam.
Walikuwa wanajiandaa na mashindano ya Olympic yalikuwa yanafanyika Egypt. Leo hiyo amecheza mechi ya kirafiki na timu ya mkoa wa Morogoro imefungwa magoli 2-0. Goli imefungwa na Sheria Mbiko, sijui goli la pili sijui alifunga nani. Na wakati huo Peter Tino ameongezwa katika timu hiyo ya taifa. Mimi niko nyumbani kwangu nikashtuka pale.
Unasikiliza.
Sasa
Unakipiga sports kipindi hicho.
Sasa bwana umesikia? Naomba nimesikia. Umeona hivi. Sijakaa hata nusu saa bado. Ndo naitwa, anakuja ndani, umeona hivi. Baba naitwa nje huko. Natoka nje, naona jamaa kaja na Land Rover liko nje hapo la mkuu wa mkoa. Bana yeye ujambo bana? Nikamwambia sijambo. Bana safari yako hii bana. Umesikia nini radio? Kama nimesikia radio. Anasema gari mimi naipaki hapa. Saa 10 hapa tunaondoka alfajiri kwenda Morogoro. Umeona? Nikapewa posho yangu pale, umeona hivi, ya kuacha nyumbani bana. Nikamwambia sawa.
Ndio.
Basi ndio kawa hivyo sasa. Yule bwana saa 10 alfajiri Kafika nyumbani kagonga mlango, mimi tayari tena sikulala manake.
Huwezi kulala, ndo mara ya kwanza unaenda timu ya taifa, huwezi kulala.
Sikulala kabisa. Ndani ya gari mle, yule bwana tumewasha gari tumeondoka zetu. Wakati huo barabara bado mbovu.
Vumbi bado.
Vumbi, barabara mbovu, mavumbi, mtindo mmoja.
Kutoka Tanga kwenda Morogoro sasa hivi.
Tumeondoka pale saa 10, tumeingia Morogoro saa 9.
Umetoka saa 10 usiku umefika saa 9 mchana Morogoro.
9 mchana nyanga nyanga.
Vumbi kila mahali.
Kila sehemu yani. Vumbi tupu. Fika pale tukamkamata mtu mmoja tukauliza timu ya taifa imefikia wapi? Wakasema guest fulani hivi, wakatupeleka. Kufika pale reception tukauliza, akasema ndio wako pale. Huyo jamaa akatoka akaenda kule uwani. Kufika kule uwani anaambia kuna mgeni amekuja, mwambie aingie. Kuingia na mimi naingia na kibegi changu pale. Utafikiri nimetoka kama mkulima. Yaani nyanga nyanga kama mkulima. Nikapokelewa vizuri sana pale. Kapewa chumba pale. Umeona umeshakula? Nikamwambia nishakula. Nenda kakoge, nikaenda kakoga, nikarudi pale.
Naam.
Sasa hapo ilikuwa na wanajikumbusha mechi iliyopita ile.
Mechi ya jana, alafu na siku hiyo na mechi nyingine ya kirafiki na Reli.
Jana ile. Ile mechi ya jana ile. Wanakumbushwa makosa yalifanyika yasirudiwe tena. Hii timu ya taifa itakuwaje? Basi leo tutacheza mechi na Reli ya Morogoro. Timu ya Reli ya Morogoro ile ni timu ya wananchi wa mkoa wa Morogoro.
Naam, naam.
Wanaipenda ile kuliko Mtibwa. Yaani kama vile Waluguru kule Morogoro, kama vile amri yao, ile timu ya Reli irudi tena upya.
Naam.
Maana ndio timu yao yani. Maana. Basi.
Wewe umefika saa 9, watu wanajiandaa kwenda uwanjani. Kilichotokea?
Kilichotokea sasa napangwa line hapa pale. Pangwa kipa Spundamali, sijui Daudi Salumu, sijui nani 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 nani. Namba 9 Mohamed Salim, namba 10 Peter Tino. 11 Thueniali. Mimi nikashtuka pale. Mimi nimeingia sasa hivi niko nyanga nyanga. Alafu napewa tena ukurasa hapa. Basi mwalimu alipomaliza mazungumzo yale akasema zingine nendeni nyumbani, kapteni atapitishia jezi. Mimi nimekaa chumbani kwangu, nimekaa kwenye kitanda kama nilivyokaa kwenye kiti hapa. Anakuja kapteni Jela Mtagwa pale na vifaa vyangu mimi ananipa pale. Anatoka tu kaja marehemu Joe Bendera, Mamedi Salim, Salimu Amili, watu yani jamaa zangu wa Kitanga wale kaja chumbani kwangu pale.
Sababu yeye alikuwa anacheza Coastal Union, ikabidi aje akupe moyo.
Wakaniambia usiwe na wasiwasi wowote. Wewe tulia. Wewe jione kama vile unacheza African Sports na Mzalendo kule Tanga kule. Umekuja na vitu vyako wewe? Nikamwambia viko wapi? Nikachukua vitu vyangu kawaonyesha. Chezea hivyo hivyo. Kwa sababu pale mimi nimepewa viatu pea mbili.
Okay.
Vyote vipya. Akasema usichezee hivyo. Chezea vitu vyako mwenyewe hivyo ulikuja navyo. Basi yale maneno yale mimi alinitoa oga. Yale maneno yale maana wale masinia. Yale maneno walioniambia mimi akanitoa oga.
Yes.
Umeona kwamba usiwe na wasiwasi, tulia. Wewe fumba macho fumbua kama vile uko African Sports. Na mimi kweli nikafumba macho nikafumbua nikajua kama niko African Sports. Basi wale jamaa wale tuliwapiga goli 3 wale. Mimi kwenye kamba mpaka half time nishatumbukiza kwenye kamba goli 2.
Reli mkawapiga 3. Wewe mwenyewe na umefika saa 9 Morogoro, saa 10 unatumbukiza magoli mawili Jamhuri bwana.
Mimi mwenyewe. Nimeingia saa 9 magoli mawili kwenye kamba. Tulifunga 2-2. Zote mbili nikapiga mimi.
2-2.
Zote mbili nikapiga mimi.
Kwa ubishi sasa ule ukafutika, maana kuna kipindi ulipendekezwa timu ya taifa alafu ukawa kwa sababu hawajakuona wakawa hawakuamini amini.
Ile kusema ukweli hata marehemu Joe Bendera alipoingia chumbani kwangu nilivyotia zile jezi akasema mwanangu usiniangushe. Usiniangushe, mimi ndo nimekupigania wewe mpaka umefika hapa. Kwa hiyo bana usiniangushe bana mwanangu. Nikamwambia mwalimu usio na wasiwasi, wewe tulia tu. Na kweli akatulia kweli. After mimi nishapiga nishatupia kwenye kamba zile goli 2 zile kwenye kamba. Mpira umeisha, marehemu Joe Bendera yuko mbele ya haki. Yeye akawa anatamba sasa. Akamwambia si nilikwambieni?
Yeah, anatamba yeye.
Anatamba yeye, si nilikwambieni kwamba huyu mtu mbaya huyo. Na wakati ule Masraka alikuwepo Tanzania alikuwepo. Lakini alikuwa kiboko yao ndio alikuwa Mohamed Salim wa Coastal Union.
Coastal Union, Mohamed Salim.
Yule Coastal Union yeye kule yeye ndo shababi, timu ya taifa huku yeye shababi. Sasa Joe Bendera ile, Mwalimu Joe Bendera akasema huyo hana kitu Mohamed Salim, kuna mtu tena akipita Tino huyo mbaya kuliko huyo. Sasa siku hiyo ndo akaona. Basi kuanzia siku hiyo mimi ile jezi namba 3 ile ndio ukawa moja kwa moja mpaka mwaka 84. Toka mwaka 76 mpaka 84.
Mwanaume kipiga muda mrefu. Haya. Ni mambo hayo ambayo inabidi uwe unafuatilia fuatilia sana Sports AM ndio unaweza ukayapata namna hiyo. Kumbuka mtu amesafiri kutoka saa 10 ya usiku kutoka Tanga na akafika Morogoro saa 9.
Barabara kipindi hiyo haina lami, usije ukashangaa mbona sio mbali kwa kiwango hicho, lakini amefika tu, amepangwa kwenye kikosi mpaka half time kashatupia goli 2 kwenye timu ya taifa. Na wakati kikosi hiki cha timu ya taifa kijaenda kambini Morogoro, wakati kinaitwa Mwalimu Bendera alikuwa kocha msaidizi, alipendekeza kwamba kuna mchezaji kule Tanga ametokea kurugenzi huko Arusha, amekuja Sports, ni mzuri tumuite. Akaambiwa hatujamuona, kwa hatuwezi kumuita. Wakaenda Morogoro, mechi ya kwanza wamecheza na timu combine ya mkoa wa Morogoro wakafungwa. Wakaambia jamani tumuiteni Tino, ndo akaitwa, akafika saa 9, saa 10 anafunga goli 2. Kwa hiyo ni historia pia ya aina yake. Vijana wa sasa ambao wako kule, umeshakaa nao, umeshazungumza nao baadhi, lakini si vibaya na Watanzania pia wakafahamu kwa kikosi unachokiona wewe, matumaini yako kwa kiasi gani? Maana wewe mpira umeucheza na kikosi unakifahamu.
Mimi nasema kwamba mimi sina wasiwasi na timu yetu ya Taifa Star. Mimi sina wasiwasi nao kabisa. Kuanzia mwalimu, benchi la ufundi.
Naam.
Kuanzia mwalimu wetu, benchi la ufundi lile. Mimi na imani na viongozi wetu wa TFF. Mimi na imani na ile kamati ya Paul Makonda, ile kamati ya ushindi ile.
Ndio.
Mimi na imani na wachezaji wetu kwamba na sisi Watanzania wote tuwe na imani nao hao watu. Tukishakuwa na imani nao ndio tunapiga tu. Kwa sababu tuna wachezaji wetu wengi wanacheza mpira kulipa Ulaya.
Ndio.
Kwa sababu wasiwasi wa nini wa Tanzania, mna wasiwasi wa nini? Wala msio na wasiwasi kabisa. Ingawaje maneno mitaani yapo.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu mitaani maneno sasa tunapita pita mitaani. Wanasema kwenye tournament hii vibonde Zimbabwe na Tanzania ndio vibonde. Yani watu washaanza kuponda. Sasa wewe kaa fikiria. Umeona Zimbabwe alivyopiga mpira mkubwa mechi na Misri.
Naam.
Misri jatia maji. Umeona? Sasa kwa hivyo sasa humu mitaani tayari watu washabadilika. Umeona? Sio hajasema kwamba Zimbabwe na Tanzania ndio vibonde. Sasa washabadilika. Umeona? Ndio mimi nawaambia kwamba hakuna kibonde pale. Tanzania sio kibonde wala Zimbabwe sio kibonde. Sasa sisi pale sisi leo wenyewe wa Tanzania wataona mabadiliko makubwa sana yatafanyika. Mimi na imani kabisa. Mimi na imani na timu yetu. Umeona hiyo? Ikiongozwa na crew wao Bwana Ali Samatta na makuru wake wale. Mimi sina wasiwasi nao kabisa kwa sababu mimi nishakwenda nao Cape Verde. Mimi nishakaa nao Cape Verde wale. Nishaongea nao. Umeona hiyo? Umeona mechi na Cape Verde na marudiano hapa. Wamebadilika, tukapiga pa goli 2. Umeona hiyo? Akaja Mganda naye tukampiga.
Ndio.
Kwa mimi sina wasiwasi kabisa, sina wasiwasi.
Kwa kumalizia, labda kama una neno lolote la kuambia Watanzania au timu ya taifa, maana sasa hivi tunaonekana kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo inawezekana wanakusikiliza sasa hivi mkongwe na wanajiandaa na game baadaye.
Mimi sina la kuambia zaidi tu tuombee dua tu. Vijana wetu wafanye vizuri kule, wasipate injuries, wakae katika mazingira mazuri, wajichukulie kwamba wajichukulie kama ni familia. Watoe tofauti zao kabisa, wasilaumiane, wasigombane, wale watulie tu. Kufungwa ni kitu cha kawaida.
Naam.
Kama kufungwa tutafungwa katika mazingira ya kimpira, lakini sio tufungwe kwamba tumeonewa, sijui tufungwe sijui tumezidiwa, no. Mimi sina wasiwasi wote na timu yangu ya Taifa Stars iko fresh yani. Na maandalizi yamekuwa mazuri, TFF imejitahidi, wizara imejitahidi, serikali imejitahidi, Mheshimiwa Magufuli. Yaani idara zote yani wamekaa vizuri kabisa. Sasa wasiwasi wa nini? Mimi sina wasiwasi bwana.
Nikushukuru sana Peter Tino.
Asante sana.
Huyo ni mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, alipiga piga kule Arusha kidogo kurugenzi, akahamia African Sports ya Tanga na baadaye akaja Dar es Salaam hapa. Timu ya taifa amecheza kwa kiwango kikubwa kama ambavyo tumetoka kusimulia hapa kisa chake cha kujiunga na timu ya taifa, vyote ukivipata hapa kwenye Sports AM. Lakini kwa sasa twende kwenye mapumziko, afu tukirejea tutakuwa na wachambuzi hapa tukizungumzia AFCON katika michezo iliyochezwa jana na ile ambayo itafanyika leo. Na tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo. Tulikuwa hapa na Peter Tino tukizungumza kuhusiana na yeye mwenyewe namna walivyocheza kule Zambia na hatimaye kupata tiketi ya kwenda kucheza kombe la mataifa Afrika kule Lagos, Nigeria, kwenye uwanja maarufu sana wa Surulere. Sijui kama unakumbuka, moja kati ya viwanja ambavyo vilikuwa maarufu kwa miaka hiyo ya 1980 kupanda juu. Lakini pia kisa chake cha kuitwa timu ya taifa, bila shaka kuna vitu vingi umevipata vipya hapa, namba ya jezi, namna ambavyo walichukuliwa kutoka Tanga mpaka Morogoro, kafika saa 9, saa 10 anacheza mechi, anatupia goli 2 peke yake na mambo mengine mengi. Ndio mambo ya uzuri ya kukutana na wahenga wahenga wakina Kabombe, basi mambo kama hayo huwa hayakupigi chenga. Tuende sasa kwenye AFCON ambayo ndo shughuli kubwa na ndo habari ya mjini. Mechi zote Zinaonekana kupitia king'amuzi cha Azam TV kwenye channel, kisumbuzi cha Azam TV kupitia kwenye channel yake namba 108 Azam UTV. Na matokeo ya jana kwa kifupi tu nikupitishe kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia mechi za jana. Kongo walilala 2-2 kwa Uganda, mabao ya Uganda akifungwa na Patrick Kadu dakika ya 14 na goli la pili likifungwa na Emmanuel Okwi dakika 48, pasi zote mbili zitoka kwa Faruku Mia. Na kwa goli hili alofunga Emmanuel Okwi dakika ya 48 linakuwa ni goli la wachezaji waliocheza Tanzania la 4. Goli la mwisho kabisa alifungwa na Thueni Ali, mchezaji wa Simba, kwenye mechi ya sare ya 1-1 na Ivory Coast, na goli lingine linakuja kufungwa na mchezaji wa Simba Emmanuel Okwi, anakuwa naye anatumbukiza pale. Kwa hiyo jumla ya magoli ya wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania kwenye AFCON yameongezeka kutoka yale matatu na sasa yamefikia 4. Na Thueni Ali alifunga magoli mawili kwenye michuano ile, moja alifungwa na Juma Mkambi na ili sasa likifungwa na Emmanuel Okwi. Na unaweka mambo yako sawa sawa kufahamu pia kwa undani mambo hayo kwamba wafungaji, hili ni goli la 4 kwa mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania kufunga kwenye michuano ya AFCON. Na Nigeria ikashinda goli 1-0 mbele ya Burundi, mchezo ambao wengi hawakutarajia. Alionekana kama Nigeria anaweza akapoteza pia au akapata hata sare, na kabla mchezo ilionekana Nigeria wanaweza kafunga pengine kuanzia magoli 3 kwenda mbele, lakini mpira uko hivyo, wakati mwingine mambo yanabadilika badilika. Ndio imani kubwa ambayo Tanzania pia tunayo kwamba Senegal ndio inaongoza kwenye viwango vya ubora wa soka Afrika, lakini bado haiwezi kuitishia Tanzania kwa mechi kadhaa ambazo tumeiona, ikiwemo moja ya Nigeria dhidi ya Burundi, goli la Nigeria ikifungwa na Odion Ighalo dakika ya 77, pasi kutoka kwa Ola Aina. Na mechi ambayo ilichezwa usiku majira ya saa 5, Guinea walitoka 2-2 na Madagascar, mchezo mwingine ambao ulishtusha watu wengi, ulitegemea wengi kwamba Guinea wanaweza wakaibuka na ushindi, lakini Madagascar wakaonyesha pengine kwa nini walikuwa timu ya kwanza kufuzu kwa michuano ya mwaka huu. Hii ilikuwa ni drama nyingine ambayo si wengi sana walitegemea. Bao la mapema kupitia kwa Sory Kaba dakika 34, na kabla yake Anicet Abel kusawazisha Madagascar dakika 49, na bao la pili Madagascar likifungwa na Carlos Adri Andrew. Kirefu chao na majina yao wanaongeza ongeza, ile Andrew wenyewe wanaimalizia anasema Adriamasinoro. Na goli la kusawazisha la Guinea likifungwa na Francois Kamano na dakika ya 66. Hizo ni kwa ufupi tu michezo ya jana. Niko hapa na Anwari Mkama kwa ajili ya kuangalia. Tuanze na michezo ya jana kabla ya kujiangalia michezo ya leo. Nigeria na Burundi si wengi sana walitarajia hivi, lakini Guinea na Madagascar ikawashangaza wengi zaidi.
Ni kweli kusema kweli jana tumeona timu ambazo hazipewi nafasi na zimefanya vizuri, na sio kitu tu kwamba hazikupewa nafasi, lakini timu ambazo hazikupewa nafasi tuliamini kwamba zinge approach yao ama namna jinsi walivyocheza wangepaki basi ama wangejilinda zaidi, lakini zilitoka zikaenda kushambulia dhidi ya timu ambazo ni timu ambazo zimezoeleka katika michuano hii, ni timu ambazo zina wachezaji wakubwa. Kwa mfano unapozungumzia mechi ya Guinea na Madagascar, unazungumzia Guinea ambayo ina wachezaji wengi katika klabu kubwa. Francois Kamano umemtaja, mchezaji anacheza Bordeaux, kuna mchezaji Sory Kaba huyo mchezaji ambaye anacheza Gion, lakini pia Naby Keita Liverpool tunamfahamu, hawa ndio mabingwa klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hiyo unaangalia kama Madagascar wameenda, Nicolas Dupuis kocha wao amewaambia mfumo 2433 chezeni, tushambulie, lakini pia tujilinde kwa namna moja au nyingine, na wamepata. Na bila shaka Antananarivo jana, hapo jana mji mkuu wa Madagascar, naamini ulikuwa kuna furaha kubwa sana kwa sababu Anicet Abel ameweka rekodi kama sisi tulivyoweka rekodi, umezungumza 80 goli letu la kwanza lilipofungwa, bila shaka na Thuani ama Imam Kambi goli letu la kwanza lilifungwa 80.
Juma Mkambi.
Juma Mkambi. Kwa hiyo wenyewe pia wameweka rekodi jana kwamba Anicet Abel ndiye amefunga goli lake la kwanza. Kwa hiyo ukiangalia Kapombe ni kwamba Burundi hawakuihofia Nigeria, mpaka ikamlazimu kocha wa Nigeria Gernot Rohr kumuingiza Odion Ighalo pamoja na Musa ili waweze kupata matokeo. Lakini pia ukiangalia mechi nyingine ambayo tumeona pia ni kusema kweli Uganda nayo, Uganda unajua si timu kwamba ni timu dhaifu katika michuano hii, lakini haina utamaduni wa kushiriki mara kwa mara. Na haikupewa nafasi kuifunga DRC Congo ambayo imekuwa ikishiriki mara kwa mara na ni mabingwa mara mbili 68 na 74 katika michuano hii ya Afrika. Lakini ukiangalia hapo jana Uganda walitoka wakacheza na wakapata matokeo ambayo bila shaka ni matokeo mazuri sana kwa Afrika Mashariki.
Wakati mwingine hizi renki za FIFA kama zinaogopesha watu au zinaleta maswali mengi. Kongo wako kwenye nafasi ya 5 Afrika. Lakini jana Inaonekana kama Uganda ndo alikuwa nafasi ya 5.
Unajua kilichotokea hivi sasa, kweli hizi renki zimekuwa zikileta mjadala ama debate kwamba zinauangalia uhalisia kweli jinsi mambo yanavyokwenda, lakini ukiangalia hivi kitu ambacho kimeonekana katika michuano hii, kwanza watu wengi walifikiri michuano hii itakuwa inaboa sana kwa sababu timu zimeongezeka na pengine zimeingia timu ambazo ni dhaifu, kwa sababu kuna timu ambazo hazijashiriki muda mrefu na nyingine hazijawahi kushiriki kabisa, Mauritania, Madagascar na Burundi. Kwa hiyo akajua kwamba kutakuwa kuna idadi kubwa sana ya magoli kati ya timu kubwa na timu ndogo, lakini tumeshuhudia kwamba kuna mpira umebadilika. Mpira hivi sasa ni mbinu, si tu tena kuwa na wachezaji nyota wanaocheza katika klabu kubwa Ulaya. Lakini sasa hivi ni mbinu. Ukiangalia mbinu za makocha wengi wa hizi timu dhaifu, timu ndogo tuseme, wamekuja na mbinu ambazo zimewastaajabisha watu wengi, na bahati nzuri wanawafahamu, mtu anamfahamu Ighalo anapocheza, anamuona, anamfahamu Naby Keita anapocheza. Kwa hiyo kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba mbinu ndio imekuwa ikionekana zaidi kwamba ni kitu bora katika pitch ama katika uwanja kuliko kuwa na wachezaji nyota. Kongo angalia, wana wachezaji kutoka katika ligi mbalimbali Ulaya, lakini haikuwa ikicheza teamwork. Florent Ibenge alishindwa kabisa kuiunganisha hii timu icheze kama kwa pamoja, hali ambayo ilikuwa ni ngumu kwao.
Anuari ni viwango vya FIFA kwa kundi B. Nigeria ikiwa ni ya 3 Afrika, Guinea ya 13, Madagascar 26, Burundi ya 37. Ndo kundi lao jinsi lilivyo. Kwa hiyo Nigeria ndo anaonekana akiwa juu zaidi. Na Burundi anaonekana yeye ndio underdog lugha ya miaka ya karibuni.
Tena ni bora kwa kundi hili kwa sababu ukiangalia matokeo ya jana, Nigeria wamepata matokeo kwa sababu ndio walikuwa vinara wa hili kundi kwa sababu ya position sawa, wanaongoza. Guinea wameambulia sare kwa timu ambayo iko nafasi ya 26. Takriban kuna utofauti wa nafasi 10 kufika kwa nani pale kuna nafasi kama 13 nyingine, ni nusu kufika nusu kwa Madagascar.
13.
Kwa hiyo wameambulia sare kwa timu ambayo iko chini yao kwa nafasi 13 zaidi, na Burundi yenyewe ime almanusura, kama angekuwa kina Fiston angekuwa Mahiri wangewafunga hata Nigeria, na yenyewe inashika nafasi ya 37. Kwa hiyo kuna upishano mkubwa, lakini ukienda kwenye kundi la Uganda hapa napo kuna shughuli kwa sababu Uganda wamepitwa sana na Kongo. Wamepitwa na Kongo katika michuano ile, katika rankings ambazo tumeziona. Lakini pia ukiangalia hata timu nyingine pia bado ziko chini, lakini zimepata matokeo. Kwa hiyo hizi ranki za FIFA bado tuna watu wanazihoji kwamba zinaangalia historia, records za nyuma ama viwango vya sasa.
Kwa sababu ukiangalia aloshika nafasi ya 3 Afrika kwa maana ya Nigeria, afu na mwenye 37 kwa maana ya Burundi, afu kwa mechi tulioiona jana, shughuli ilikuwa kubwa. Kundi A lenyewe wanaonekana ambao wako vizuri zaidi ni Kongo.
Naam.
Wako nafasi ya 5, wamewapita hata Misri kwa nafasi 3. Lakini shughuli waliokutana nayo kwa Uganda ya nafasi ya 17, kila mtu ameona kwamba labda fatiki, lakini fatiki ya nini?
Ambao wamefunga goli 2.
Maana mmejiandaa kwa ajili ya michuano na ndio inaanza.
Lakini ukiangalia unajua hivi viwango pia vinachukua kwa muda fulani, kwa baada ya kipindi fulani muda sheria zake zinavyotumika. Lakini mpira tusisahau kwamba kuna wakati ukizidiwa mbinu uwanjani una lazima ufungwe katika mechi husika. Fatiki siamini kwa sababu walikuwa muda mrefu, nadhani Kongo walikuwa nje ya nchi yao kwenda kujiandaa. Kila nchi, kila timu ilijiandaa vizuri. Kwa hiyo fatiki sidhani kama ni sababu, lakini nadhani ni kwamba kocha tu Ibenge, Florent Ibenge, bila shaka mbinu aliishiwa, lakini Kongo imestruggle sana ama imepambana sana kuingia katika michuano hii.
Na Kongo ikishika nafasi ya 5 Afrika na nafasi ya 49 duniani ikiteremka kwa nafasi 3.
Ya AFCON.
Wakati Misri wako nafasi ya 8 na duniani nafasi ya 58 wameshuka kwa nafasi 1. Uganda nafasi ya 17 Afrika, 80 duniani wakishuka pia kwa nafasi 1. Wakati Zimbabwe wanashika nafasi ya 27 duniani, nafasi ya 109 wakipanda kwa nafasi 1. Amenukuliwa Mwinyi Zahera akisema kwamba wachezaji kabla ya ile mechi, wachezaji wa Kongo waliamshwa usiku sana kwenda kupimwa kama wanajua ile kutumia madawa ambayo hayaruhusiwi michezoni.
Wanatumia.
Inaweza ikawa sababu au ni mwendelezo wa Mwinyi Zahera stori zake.
Mimi nadhani ni mwendelezo tu wa sababu, kwa sababu unajua hawa ni maprofessional, hawa sio wachezaji chipukizi, kitu ambacho sidhani kama kinaweza kikawaathiri kisaikolojia kiasi kile. Unamzungumzia mtu Yannick Bolasie, unamzungumzia mtu kina Masuaku, Arthur, hawa ni wachezaji wazoefu, wanacheza katika ligi mbalimbali Ulaya. Vitu kama hivyo wameshakumbana navyo toka huko nyuma. Ungekuwa vijana, timu za vijana tungesema sawa, lakini sidhani kama inaweza ikawa na sababu. Kwa hiyo papa
Lakini si ndio uchovu wenyewe kwamba mmechukuliwa usiku, muda wa kupumzika, nyinyi mko unapimwa mmoja mmoja, watu 23 mpaka mmalizike, mrudishwe hotelini. Haiwezi kuwa hoja.
Na sijui kama walipimwa wote. Unajua katika vipimo kama hivi kama ukiangalia kwa sometime Pasco ni kwamba wanachuaga pia sampuli ya wachezaji wachache. Kwa hiyo Inawezekana sawa, si fatigue, sitaki kuamini, lakini inawezekana watu wanatafuta sababu. Lakini ukiangalia angalia trend ama muendelezo wa Kongo, Kongo imekuwa ikiporomoka kadiri siku zinavyozidi kwenda. Ilikuwa kundi moja na Zimbabwe katika hatua ya kufuzu, na Zimbabwe ndio walikuwa vinara kundi lao, walifungwa nyumbani Kinshasa goli 2-1 na Zimbabwe. Kwa hiyo ukiangalia, hata ukiangalia katika zile ranki unaona kabisa kwamba wanashuka na pengine watazidi kushuka. Na hata angalia basi performance, sawa, inawezekana fatigue, lakini performance ya timu umeangalia jinsi wanavyocheza, wanacheza mchezaji mmoja mmoja, Cedric Bakambu, yani hakuna mtu ambaye kikosi, hakuna muunganiko wa timu kama ilivyokuwa Uganda. Uganda unaona kabisa formation timu inavyoenda kama teamwork, lakini Kongo ilikuwa ni mmoja mmoja kama tunavyocheza tu sisi kujifurahisha muda mwingine kwamba wewe Pasco na uwezo utanipiga chenga mimi utafunga.
Ni kukumbushe tu msimamo wa kundi A wana ambapo kuna na Misri wako kwenye kundi hilo ambapo walishinda goli moja, wenyewe wanashika nafasi ya pili nyuma ya Uganda. Uganda wenyewe wana alama zao zile zile tatu, lakini wana uwiano mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa, wanayo mawili. Zimbabwe kama ambavyo unaona hapo, Zimbabwe wenyewe ndo hivyo 0 na hasi moja, wakati Kongo wanaburuza mkia kwenye kundi hili, anaburuza mkia kwenye viwango vya FIFA yeye yuko sawa sawa, ila kwenye kundi hili anaburuza mkia, hana alama yoyote na ukiwa na hasi mbili. Kwa hiyo hili ndo kundi A kama ambavyo linaonekana. Uganda bila shaka akipata angalau alama moja tu kwenye mchezo hiyo miwili iliyobaki, basi tunaweza tukamwona kwenye hatua ya 16 bora. Itakuwa ni jambo jema sana kwa Afrika Mashariki kusonge songe mbele kidogo, sio kila siku tunaishia hatua hii ya makundi makundi, angalau tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini tukienda kwenye kundi B ambalo na lenyewe pia mechi zake zimemalizika kwa maana ya mzunguko mmoja. Mechi za jana, Guinea na Madagascar wote wako nafasi ya pili. Kwamba Nigeria wanaongoza na alama 3, lakini kuna typing error pale. Guinea na Madagascar wana alama moja moja.
Moja moja.
Burundi ndo hawana alama. Nilikuwa na cheki kwenye mtandao hivi wa CAF. Guinea pamoja na Madagascar wameandikwa wote nafasi ya pili, nafasi ya pili. Hii inakuwaje?
Nafasi ya pili, nafasi ya pili, kwa sababu kuna pengine kuna kanuni, kuna wakati mwingine kuna kanuni ambazo zinatumika. Kuna wengine wanatumia alphabet za timu kwamba Guinea ina maana ni itakuwa juu zaidi ya Madagascar kwa sababu ni G ni ya kwanza, ya Madagascar inakuwa chini.
G, M inakuwa chini.
Lakini kuna wengine wanawekaga tu bila kuangalia vigezo vyovyote ambavyo labda wanaweza consider. Lakini kitu kikubwa, ligi mbalimbali, michuano mbalimbali huwa wanatumia alphabets kuangalia nani ambaye anapaswa kukaa juu, kwamba ni Guinea au Madagascar.
Mara kwa sababu wamelingana kila kitu, maana mchezo mmoja na wamecheza wao wenyewe.
Kwa sababu wamecheza sawa, wamepata pointi moja, huwezi kusema labda tuangalie possession, hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hamna kanuni ambayo inasema labda tuangalie possession ama shots on target, hakuna. Kwa hiyo hapa ni swala ni alphabet, tunaangalia tunapanga vipi.
Hawezi kufanya kama Ramadhani Cup ilikuwa zinaangaliwa hadi paka kadi. Bana, hizo ni mechi za jana na misimamo ya makundi yote mawili ambao wenyewe wameshamaliza. Mchezo wa mapema leo hii utakuwa ni wa kundi D. Maana kundi C linacheza leo, lakini inaanza kundi D kwanza, Morocco na Namibia. Morocco ambao anapewa nafasi kubwa sana pia mwaka huu.
Morocco amemchukua Herve Renard, na Herve Renard ni kocha ambaye aliipa ubingwa wa Zambia, akaipa ubingwa wa Ivory Coast, Mfaransa huyu walimtoa Lille akamleta pale kwa kazi moja tu kuchukua ubingwa wa Afrika. Aliokosa ubingwa uliopita ambao ulichukuliwa na Cameroon. Sasa hivi bila shaka inabidi ana jukumu moja tu la kuchukua ubingwa, hana chochote cha kujitetea. Na wana wachezaji wengi, Hakim Ziyech tunamfahamu, mchezaji wa Ajax, amefanya vizuri sana katika klabu bingwa barani Ulaya, bila shaka watakuwa wanamtegemea. Lakini wanacheza na timu ambayo inaelewana vizuri sana. Hawa ni Warriors wa Namibia, na wengi wao wanacheza katika ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiangalia ni watu ambao wako karibu sana na wanaweza kufanya lolote. Unajua timu ambazo kama hizi hazina la kupoteza, na watakuwa wamejifunza kwa timu ambazo ni underdog nyingine ambazo zimefanya vizuri hapo jana, Burundi, Madagascar, lakini pia na Uganda. Pengine tunaweza tukapata matokeo yote ya kustaajabisha pia leo.
Mechi yetu sisi sasa Senegal na Tanzania ambayo itakuwa saa 2 usiku. Unaiona Tanzania na Senegal na Tanzania ile ambayo ilifanyika Mwanza au unaiona ya kule Senegal?
Hii ni tofauti. Ile ya Mwanza ilikuwa na kikosi, Senegal ilikuwa na kikosi pengine ni bora zaidi ambacho kilitoka kufanya vizuri katika World Cup nadhani, kina El Hadji Diouf, kina Mama Niang walikuwa, kina Diomansy Kamara walikuwa wazuri zaidi. Pengine mimi binafsi walikuwa haya, walikuwa kina Demba Bando walikuwa wageni wageni wakati ule.
Makina Demba Bando walikuwa wageni wageni.
Lakini hii Senegal ni Senegal ambayo nayo imekaa muda mrefu sana. Ni kikosi ambacho kilicheza Olympic ya London, kimekuwa mpaka hivi sasa. Kinacheza na Tanzania, Tanzania ambayo ina gwiji Emmanuel Amunike na Badilike na wachezaji wengine pia wanacheza soka la kulipwa. Mimi naamini bado kama legend alivyopita hapa, nguli wetu Peter Tino alivyosema ni kwamba imani ipo ya Tanzania kufanya vizuri, na hasa kwa sababu wamewaona wenzao wa Afrika Mashariki jinsi walivyocheza. Naamini hata game approach, naamini Amunike jana alirudi katika vitabu vyake akaangalia kama alikuwa na mpango wa kujihami sana hii leo, bila shaka anaweza kubadilisha pia hata mpango wake, akasema njia nzuri ya kujihami ni ya kushambulia kuliko kuwarudisha nyuma wachezaji wangu, tutegemee tu mashambulizi ya kushtukiza.
Wakabe muda wote.
Naamini itakuwa hivi, naamini tutaona mpira ambao uko wazi na umakini zaidi na ama utimamu, concentration ya wachezaji wetu iwe uwe wa hali ya juu katika nafasi zote, kuanzia safu ya ulinzi, katikati mpaka ushambuliaji.
Na majirani zetu ambao tuko nao kundi moja kwa maana ya Kenya, wanacheza na Algeria mechi ya saa 5 usiku. Ni mechi na kwa Kenya unavyoona na namna wanavyocheza Algeria.
Kuna shughuli ila japo tunashukuru kwamba Algeria kiwango chake kidogo kimeanza kushuka, sio Algeria ile ya, kwa sababu unapomzungumzia wanamtegemea zaidi Riyad Mahrez, lakini ukimzungumzia Brahimi umri wake na ushaanza kumtupa mkono. Kwa hiyo ukiangalia si Algeria ile. Afu uzuri ni kwamba Kenya pia imeonekana inafanya vizuri ikicheza pia na timu ngumu. Ghana walipata matokeo Nairobi, wakafunga kwa bahati mbaya kule Accra. Kwa hiyo unaona kuna kitu Kenya kipo, na safu ya kiungo inaongozwa na Victor Wanyama, mchezaji ambaye amecheza katika klabu kubwa. Kwa hiyo si mchezaji ambaye anawaogopa wachezaji wengine, anaweza akawaambia kina Kahata, wachezaji wengine kule mbele, kina Olunga ambaye amecheza pia Spain, China sasa hivi yupo bila shaka anacheza. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Kenya pia unaweza kupata matokeo, licha kwamba leo kwa wakati wa Afrika Mashariki inabidi, unajua kuna kula ile pasi ndefu, inabidi ule pasi ndefu usipate matatizo hapa bugu hapa katikati, kwa sababu ili ujiandae vizuri inabidi ule mapema.
Sawa. Bugza hapa katikati.
Lakini naamini kabisa matokeo tunaweza tukayapata, na Kenya wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu Minye kocha wa Kenya alikuwa anaogopa sana kucheza mechi ngumu za kirafiki ili asiwaharibu kisaikolojia wachezaji wake. Sasa sijui ule mpango mkakati wake wa kukataa kucheza mechi ngumu kama sisi tulivyocheza Tanzania utaweza kufanya kazi leo, kwa sababu wenyewe wamecheza na Madagascar mechi ya kirafiki na walipata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Kenya bado wana nafasi, lakini wanasema adui muombe njaa. Sasa sisi tumuombea njaa adui gani sisi leo?
Mwombe njaa. Maana wote wa kwetu.
Oh, wote wa kwetu.
Wote marafiki, wote maadui kwa wakati mmoja. Haya, hiyo ni michezo kwa ujumla wake yote mitatu ya leo hii. Tumalizie kwa dakika moja ambayo imesalia hapa, mechi yetu ya Senegal. Wanaonekana Senegal wanafanya vizuri sana Afrika kwa sasa. Hata kwenye renki wenyewe wako vizuri sana kulinganisha na Tanzania.
Na ndio wa kwanza Afrika.
Lakini sisi tunaonekana tumeweka watu ambao ni wazuri katika kuzuia na katika kushambulia. Utabiri wako kwa kikosi? Utabiri wako kikosi cha Tanzania.
Naam. Mi nadhani kikosi hakitokubadilika sana kile ambacho kimecheza na Uganda hapa. Mtu ambaye namuona kwa sababu si Agrey Morris hatujapata taarifa yake yoyote, yuko nadhani 50-50.
Mwantika ndo amemreplace.
Mwantika amemreplace, kwa hiyo ina maana Mwantika anaweza kaingia pale, lakini naamini Erasto atacheza kama kiungo wa chini, wakati Mudathir atacheza naye katikati pale, atacheza naye katika nafasi ya kiungo, na mbele naamini atakuwepo Boko, Msuva pamoja na Samatta, huku Faridi naamini atakuwa anacheza kwa sababu Faridi pia anaweza kana mzuri, ila kocha pia anaweza akaopti kumtumia Shabalala na Gadiel Michael wakacheza pamoja, kwa sababu Shabalala tumemwona na utulivu wa hali ya juu katika kutengeneza nafasi na hata kupiga pasi ama cross. Naamini itakuwa ni option nzuri kwa sababu Faridi kidogo ana tatizo, ana spidi, lakini anapokuwa na mpira maamuzi ya kutoa pasi imekuwa ni changamoto sana kwake. Kidogo tunaweza tukaona mabadiliko na hisi huku baada ya mechi za kirafiki.
Kuendelea kumtumia Boko pembeni badala katikati.
Boko naamini bado ana nafasi ya kumtumia Boko pembeni kwa sababu anamtumia Msuva katikati. Msuva ni mzuri sana wa counter attack na Msuva sasa hivi ile hali yake, jicho lake la kufunga goli limezidi kuongezeka. Kwa hiyo anapomtumia Msuva ni kwamba anategemea pasi itokee haraka sana kwa walinzi, ende kwa midfield imfikie Msuva, ama itoke moja kwa moja kwa walinzi wa kina Cotton, Kelvin Yonda nimfikie Msuva na akimbie na sprint. Na tumeona alipiga shot so on target, ilienda off target, lakini ilikuwa ni nzuri sana katika mechi ya Misri. Kwa hiyo naamini kitu kama hicho kinaweza kutokea, lakini tusisahau Senegal haikupoteza mechi hata moja, ilikuwa ni unbeaten katika michezo ya kuqualify. Na wana walinzi wakubwa, wanamzungumzia Koulibaly, Salif Sane. Sasa leo Samatta na kazi kubwa kudhihirisha kwamba yeye ni mwamba wa ligi ya Ubelgiji.
Nikushukuru sana Anwar Mkama.
Nashukuru sana sana.
Na nikushukuru pia mtazamaji ambao tumekuwa wote tangu mapema tukianza Na gwiji Peter Tino, na hapa sasa tunamalizia hapa na mchambuzi wetu Anuari Mkama, ni mwalimu pale DSJ na chuo kikuu cha Dar es Salaam, kumradhi, yeye yuko pale kwa ajili ya ni mwalimu anafundisha fundisha pale, na muda si mrefu pia nami nitakuwa mwanafunzi wake. Na tumemalizia hivyo Sports AM kwa leo, mpaka Jumamosi tena Sports AM nyingine, lakini endelea kutazama Azam TV. Lakini kwa wale ambao bado hawajalipia kingamuzi chako, lipia mapema. Nikwambie tu kwamba mechi zote tatu za leo na nyingine zote mpaka siku ya fainali utaendelea kuzipata kwenye channel ya Azam UTV namba 108. Kwa heri kwa sasa.